Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Ijumaa ya Juni 17 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 28 wa NBC Premier League unatarajiwa kuendelea tena Juni 18 kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo Geita Gold Sport watawakaribisha klabu ya Biashara United, huku Kagera Sugar na Super Nkurukumbi wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Matokeo ya hapo jana, klabu ya Simba iliwafunga Mbeya City kwa kichapo cha magoli 3-0, huku Namungo Football Club akipokea kichapo nyumbani cha magoli 2-1 kutoka kwa klabu ya Polisi Tanzania. Klabu ya Yanga imetangaza usajili wake mpya wa kwanza kwa wachezaji wapya baada ya kumsaini mshambuliaji raia wa Zambia Ladislaus Kambole kwa kandarasi inayokadiriwa kuwa ya miaka 2 kuwatumikia timu hiyo ya Jangwani. Tayari Yanga imeongezea mikataba nyota wake watatu nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya na Faridi Musa Maliki kuendelea kuwatumikia mabingwa hao wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2021-22. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali la jana lililouliza mkutano mkuu wa CAF unatarajiwa kufanyika lini nchini Tanzania na mkoa gani? Jibu ni kwamba mkutano wa kawaida wa CAF wa 44 utafanyika jijini Arusha mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza fainali za kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu kwa mpira wa miguu zitafanyika wapi na mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye Dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Shirikisho la soka nchini Misri EFF limemfuta kazi kocha mkuu wa timu ya taifa Ehab Galal kutokana na kutoridhishwa na matokeo mabovu aliyoyapata kwenye michezo mitatu ambayo amepoteza michezo miwili na kupata ushindi kwenye mchezo mmoja. Galal mwenye umri wa miaka 54 alichukua nafasi ya Mreno Carlos Cordeiro mnamo Aprili 12 mwaka 2022, huku kwa mujibu wa EFF tayari kuna idadi kubwa ya makocha wageni wameomba kuifundisha timu hiyo ya mafarao. Timu ya Golden State Warriors wametoa ubingwa wa NBA kwa mwaka 2022 kwa mara ya saba baada ya kuwalaza Boston Celtics kwa alama 103 dhidi ya alama 90 na hivyo kushinda kwa jumla ya michezo 4-2. Nyota Steph Curry ametoa tuzo mchezaji bora wa michezo ya fainali maarufu kama Key MVP of NBA Finals 2022, huku kwenye mchezo wa sita wa leo akifunga alama 34 sawa na nyota Jaylen Brown wa Boston Celtics alifunga alama hizo pia. Hongera sana Golden State Warriors. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya NBA.
Golden State Warriors ndio mabingwa wa NBA kwa mwaka 2021-22 baada ya kuifunga Boston Celtics 103 alama hizo kwa 90, hivyo kufanya series kuwa 4-2. Ni ubingwa wao wa saba kwenye historia ya NBA, lakini ni wa kwanza tokea 2018. Lakini kwa upande wa mchezaji Stephen Curry amekuwa MVP wa NBA Finals kwa mara yake ya kwanza. Amezoea kuwa MVP wa regular season ambao tayari ni mara mbili, lakini ameweka rekodi ya kuwa bingwa mara nne wa NBA. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye orodha chache ya wachezaji ambao wameshinda NBA mara nne na kuwa MVP mara mbili, lakini kwa sasa amekuwa MVP final kwa mara yake ya kwanza. Golden State Warriors for the championship.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo, na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.